Hello guys, good evening to you. Welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for choosing Kamacha and Mama Gift channel. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe, like, share, comment to my videos. Asanteni guys for support yenu kwa upendo. Loading 15K subscribers. Asanteni watu wangu, tuendelee kusubscribe, tuendelee kulike, tuendelee comment. Yeah, any comment unaweza comment katika hiyo channel. Unaruhusiwa, the only channel by the way hapa mtandaoni na kuruhusu comment chochote chenye ambacho unasikia comment. So asanteni watu wangu, loading 15K subscribers. Asanteni for your love support. Yani tunasema ukweli lazima usemwe, ukweli lazima usemwe, na ukweli hatutachoka kuzidi kutangaza ukweli. Okay guys, nawakaribisha tena katika video ya leo. Wengine kuna watu mmekuwa pia mnaniulizia, mnasema ati oh, Kamacha, oh, tuambie story ya Shem, oh, tuambie sijui story ya pastor, sijui tuambie Pastor Sammy kulienda aje, ni ukweli pia yeye alikuwa amejiweka kwa hiyo story. Ai, kile kitu nataka tu kuambia, hakuna kitu yenye ambayo ilikuwa inafanyika yenye ambayo Pastor Sammy hakuwa anajua. Mbona msijiulize kwa saizi, mbona hakuna vipindi zinaendelea tukatai, lakini mbona sasa ndoa zipelekwe kwa Pastor Sammy akaombee? Hmm? Mbona saizi ndoa zipelekwe kwa Pastor Sammy? By the way, pia Pastor Sammy hiyo kitu ilikuja kama affect, ka affect hata kazi yake ya kiroho kama ya uchungaji. Hmm? Unajua washirika wengi walikuwa wanaona hizi vitu, walikuwa wanaamini, walikuwa wanaona pastor anafanya kazi mzuri, kumbe zilikuwa ni vipindi tupu. So pastor tu alikuwa anatuita, tunakaa tu pale, anajifanya anaombea watu, anawasomea hapo maandiko, but akijua tu ni vitu zao za uongo. Anyway, hata pastor singemchukulia makosa sana, penye namchukulia tu makosa ni ile wakati wa kidnapping. Wakati wa kidnapping hapo ndio mimi nitasema, hapo ndio nilisikia uchungu, na hata sikumficha, nilimwambia tukiwa tu hapo kwake, nikamwambia ai, na pastor, by the way, hapa tumeenda far, watu wanalia, watu wanazidi tu kulia, mbona tusiwaambie tu ukweli ilikuwa ni kipindi? Pastor aliniambia tusijaribu, ndio hapo ndio tunategemea hiyo ndio kazi yao. Nikamuuliza, how comes ukifika kanisani sasa watu wakikuuliza ni ukweli Bella alikidnapiwa, so huwa unawaambia aje? Anasema nafaa kuwaambia ni ukweli, amefanya nini? Amekidnapiwa. We, hapo sasa ndio niliogopa watu wangu, nikashindwa. Sasa kama pastor mwenyewe anasema hata akiulizwa na washirika wakimuuliza kama ni ukweli Bella amekidnapiwa, anawaambia ni ukweli na anajua tu vizuri ni uongo. Wenyewe alinivunja roho nikashindwa. Hivi mbona mtumishi wa Mungu tena anaweza changia vitu za aina hivi? Hmm? Kama mlikuwa mnaangalia tu vizuri kila wakati. Hmm? Kila kitu yote nyambao ilikuwa ina happen kwa Truke, finally tunamalizia kwa pastor, lazima pastor tuende pale, lazima ajifanye anaombea ama anaitwa kwa ofisi, yani apeane ushauri, but akijua tu vizuri ni vitu zao, akijua tu vizuri ni vitu za uongo. Na hilo jambo alikuwa mzuri, but anyway, sijui mbona siku hizi apelekewi, by the way, hizo ndoa apelekewi watu saizi kupeana ushauri. Maybe hata alikaa tu chini akajifikiria, akajiita akamkutana, akaona hapana, hii kitu yenye ambayo imefikia hapa sio mzuri, sio mzuri. Alafu ile kitu yenye mimi nikasirika zaidi, nikasirisha zaidi, yani Pastor Sammy mwenyewe, anaona tu vizuri ule mama analea watoto mayatima, ye mwenyewe anabebana tu na Truke, banaenda tu tena wanachukua ile pesa, na anajua tu vizuri hao ni mayatima, hmm? Anajua tu vizuri, na yeye mwenyewe pale hata kwake kwa ofisi yake, mimi bado nilikuwa namuona akiwa na mayatima wengine wenye wako hapo kwake. Hmm? Yaani hapo ndio nilishtuka, hapo ndio nilishangaa, nikajiuliza sasa shwari, kama pastor hata yeye mwenyewe anaona tu vizuri hii pesa ni ya kusaidia hao watoto wenye hawana wazazi, watoto orphan, eh? Na pia yeye mwenyewe ana support huyu achukue hii pesa. We, watu wangu, mimi hapo nilishtuka. Hmm? Na ndio maana mlikuwa mnaona kila wakati wanawadanganya ati wamefungua orphanage sijui Western, sijui wamefungua wapi. Hizo zote zilikuwanga ni zao, ni story tu za ongo. Hakuna orphanage yenye ambayo ilikuwa imefunguliwa na Pastor Sammy. Yaani Pastor Sammy hapo napo alikosea sana. Kama mtumishi, na unajua tu vizuri wale watoto hawana wazazi, wale watoto wanahitaji elimu, wale watoto wanahitaji chakula, na bado unachangia, mnabebana tokea, mnaenda mnachukua 500,000 surely. Hmm? Huyu mama alikuja hapa kwa mtandao alilia namna gani? Eh?
Na imagine pastor ako tu pale tu, amenyamazia tu pale kwa ofisi yake, amenyamaza. But nashukuru juu maybe alirudi tu wakati akaanza tu kufikiria, akaona hapana, hizi vitu sio poa. Juu hata kwa washirika wenyewe, washirika pia wali give up, wakaanza kuona sasa hizi ni vitu gani. Mimi nawaambia watu wangu, kanisa Pastor Sammy hata ikarudi tu, watu washirika wengine wakatoka. Yaani watu walipata mshtuko, watu walishtuka wakashangaa. Hata kama alijaribu tu kuongea na Watchdog kwa simu, akijaribu kujikazi, nini, kujidefend nini nini, but ukweli ilikuwa ni ukweli kana kwamba Truke na Pastor Sammy balienda wakachukua hizo pesa. Balienda wakachukua hizo pesa. Wa, hapo sasa mimi ndio nianza kusema, ai, hapana, mbona sasa hii imefika mpaka tumefikia hapa shwari? Unajua hiyo kitu ilinistua sana wakati ambapo huyu mama alitokelezea tu akipigia Mama Gift simu akimuuliza, "Ile pesa nilikutumia ulipata?" Mama Gift nikamuuliza, "Na kwani kuna pesa unatumiwanga?" Sasa Mama Gift ni akaniambia hapana. Sasa simu tu wacha nipige tu kama uko wapi, uko hapa. Si ndio akapiga simu nikashangaa. Halafu sasa mtu mwingine ako huko tu anasema, "Oh, mnawaonea, mnawaharibia jina, sijui nini nini." Kuharibu jina ya aina gani? Unaharibu jina ya nini? Wacha niwaambie, wacha kitu mbaya kama mtu ni mbaya, acha tu isemekane hii kitu ni mbaya. Mimi nimewaambia vipindi hazina ubaya yote. Vipindi si ubaya. Kama tu hatutakuja hapa mbele tuwalilie ati mfanye hivi. Lakini ukiona kama nimeact kipindi mzuri na nahitaji support, maybe umeona kamera yangu sio poa na kuna venye unaweza ni support, ni support tu. Lakini kuja hapa tu ni fake vitu zenye ambazo ni za uongo, nikuje tu hapa niwachezee akili, niwaibie. Just imagine Pastor Sammy, nadhania ni heshima gani yenye ambayo alijikosea kwa watu wale wenye ambao walikuwa wanamwamini shwari. Juu yeye mwenyewe ndio namba moja kusema tuende tujifanye tunatafuta kila mahali, yani anajua tu vizuri kitu ni uongo, hakuna kidnapping yenye ambayo imehappen. Eh? Anajua tu vizuri tunakaa tu chini pale tunakula, lakini kama pastor mwenyewe angetudirect kwa njia mzuri. Angetuambia tu hapana, hii nayo tumeenda sana. Yaani nafika kati paka hata mtu anakufanya hata unashindwa hata, yaani unasikia ndani ya roho ume give up na mapastors. Sasa unajiuliza kama huyu ndiye anatupeanga ushauri tufanye watu hivi, tufanye hivi na hivi. Surely hivyo ni vizuri? Hata yeye mwenyewe saizi alishtuka. Hata anajua saizi Truke hawezi patia Pastor Sammy ati watu pale ati Pastor Sammy ashughulike na hizo vitu tena. Pastor Sammy ali give up, aliona we hii itaniharibia huduma yangu, nitaharibia na hata itaniharibia watoto wangu. Juu Pastor Sammy ni mtu ako na kanisa kubwa, ni mtu mwenye analea watoto wengi sana ndani ya kiroho. Lakini tukiangalia tu hivi na bantu waanze kuona hizo vitu, nawaambia kwanza, wakati wa kipindi yangu walikuwa wanapatana tu na washirika na kuambia, "We, huyu msichana ndio ule mwenye pastor alituambia kwa kanisani amechukua bwana ya wenyewe." Mpaka unashtuka, unashangaa. Na juu hutaki kuwatoa hapo, nawaambia, "Mniombee." But ni kitu ya ongo. Kitu ya ongo. Na Pastor Sammy mimi hata nili expect tu at least hata atokelezee kwa hewa, hata kama atatafuta watchdog ama hata mahali popote at least waseme yenyewe, mimi nilikosea hivi na hivi, but pia yeye alifanya nini? Alikataa kutokezea. Na kama watchdog angempigia tu simu kichini ya maji, Pastor Sammy hamungesikia hata sauti yake. Kuna wale watu hawezi tokezea kuambia ukweli, hata mtarajia, hata mngojea, hata mfanye nini. Mtu mwenye najua tu that maybe one day one time atakuja kufunguka ni Ezekiel. Huyo najua one day one time atakuja kufunguka na atakuja kuambia ukweli. Lakini Pastor Sammy, mother-in-law Emily. Juu Pastor Sammy alikuwa anajua tu vizuri gari yake atawekewa mafuta, baende nyumbani, yani mahali popote penye wanataka kwenda, yani alikuwa anajua tu vizuri hii kitu lazima atakulia. But hapo pastor pia sasa alitukosea juu hakuwa anafaa kutuonyesha hiyo njia. Hata ni mmoja mwenye angekuwa anaambia Truke, hapana, hivi na hivi sio mzuri. Mcheze kitu ya aina hivi, lakini sio kitu ya aina hivi. Unajua guys, ni venye nyinyi hamkuwa hapo wakati wa kidnapping. Huyu pastor venye alikuwa ana act pale, venye alikuwa tu ana behave, yani unashindwa wa. Hata nyinyi mkiona kwa kamera huko mnaanza kulia, "Oh, pastor wetu ati si ndio huyu." Yaani ndoa zikiharibika mnasema kimbieni kwa Pastor Sammy, muite Pastor Sammy. Mbona siku hizi mseme aitwe? Mbona siku hizi hamsemi aitwe?
Kwani mlisahau kana kwamba ni pastor? But zaidi ya yote mimi namshukuru Mungu, at least aliweza kuwafungua macho. Na hapo unapata mtu baada ako na machungu kwa wewe kidogo. Ako na machungu kwake kuliko umshukuru. Wanadhania saa hizi watu wangekuwa wamekwaniwa pesa ngapi? Mingi sana. Mingi sana. So Kidogo sio mtu wa kuchukia kwa saa hii, ni mtu unafaa umshukuru, Umwambie asanti. Wacha hivyo wenye wengine mnajifanya tu mnamchukia. Mtaendelea kumchukia, lakini nawaambia saa hizi at least watu hawapotezi pesa venye kulikuwa kunaenda. Yaani vitu zingine zina happen mpaka hata unashtuka unashindwa, kwani hao watu wamekorogewa nini? Niliwaambia hata mimi wasiwa blame juu zile vitu zenye watu walikuwa wanalambishwanga wakianza kwa act tu hapa kwa Truke. Hey, hey. Nyinyi mnaona tu ni kama tu ni mambo za kawaida. Yeye mwenyewe kwanza alikuwa analambanga vitu. Ndio ikuja hapa intro yake akianza tu kuelezea. Anachukua attention yenu nyinyi wote. Alafu saa hiyo mnasema ati ni wivu nini nini. We. Tuko tunaweka kwa madhabahu mbaya. Wanadhania ndio mtu akubali wakati kama mtu sijui mara umekufa umefufuka. Wanadhania ni kupenda kwa mtu. Pale tulikuwa tumeingiliwa na mapepo zingine hata. Mtu akikuwekelea tu kasirapu kamoja unarudi na sirapu ingine mbaya sana. Mpaka tunamwagwa damu, tunamwaga damu pale. Pale kulikuwa mpaka na umwagaji wa damu, nyinyi hamjui. Hamjui. Alafu mtu akiwaambia tu hivi mnaona tu eh. Hey. Muendelee tu kutukasirikia, lakini mimi nawaambia. Pastor Sammy sio pastor mwenye ambaye alikuwa anastahili kutuonyesha hizo njia. Pia yeye mwenyewe angesimama na ukweli. Angesimama na ukweli, lakini namshukuru saa hizi juu at least saa hii tangu Watchdog aseme ukweli na tangu tuseme ukweli sijaona kapo yote ya Truke imeenda kwa Pastor Sammy ati sasa oh, peana ushauri, oh, fanya hivi na hivi. Ah ah. Ah ah. At least iliisha na tunashukuru Mungu. Wacha watumie sasa wengine wenye ambao hamjui. Wacha mwambiwe ma DCI, mwambiwe stories sijui za nini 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 nini, lakini namjua hakunangi DCI mwenye anakuanga wa Truke. Hiyo mwache kudanganywa mambo ya DCI, hakuna vitu kama hiyo na hakuna. Sawa. Hiyo wakati wa kidnapping tuko ndani ya magari tunazunguka tunazunguka tunazunguka, eh? Nyinyi watu wangu, nyinyi. Mnafuata kushukuru Mungu sana. Tumetoka hapo wakati wa kidnapping, tumetoka hapo tunarudi tena tupange kitu kingine. Hapo ndio tukuja na story ya kusema kana kwamba Sister Truke tena amepotea. Hapo ndio nani Watchdog aligundua hapana, hii vitu zinaendelea hapa. Hapana. Mnakumbuka Watchdog wakati alijaribu kuingilia video yangu ingine, hapo ndio nikarudi kuhusu Zawadi. Ndio nikarudi na mdomo hapa. Tukali niambia enda mbio Kamacha, enda mbio kwa channel yako seme opinge huyo mtu, ompinge. Nikamwambia yenyewe hata mimi nitakusaidia. Nyinyi watu wangu nawaambia tu ukweli. Mwache kusikiza ujinga. Vipindi tu watch tu enjoy, hata Nigerian movie nawaambia tuna watchingi na tuna enjoy sana, tuna enjoy sana. Ha, Kenya kuna watu wenye wako na talent. Tuko na talent zetu bwana. Tuko na talent na tunahitaji kutusupport but kwa njia inayofaa. Kwa njia inayofaa. Mimi sisikii kuibia mtu ati ndiye anisupport. Hapana. Wewe jua venye utanisupport lakini kwa njia inayofaa. Si ati tukuje hapa, ati niwaambie hivi na hivi, ati niwadanganye hivi na hivi, niwaambie hivi na hivi ati ndio. Hapa mtandaoni mtajionea mambo. Hapa mtandaoni mtajionea mambo. Msipokaa chonjo. Mkae rada, mvute elio. Hapa mtandaoni mtajionea mambo. Hapa kwa hii mtandao ni unapatanga watu wamefanya harusi hata bila kwenda kanisani. Mnafanya harusi, mtu anaona tu ameshuka rasta kwa kichwa na anafanya harusi. Sasa hiyo amevalishwa net, Hapa mtandaoni ndio utapata mtu ana act na sister yake, wanajifanya bibi na bwana. Lakini nyinyi hamjui. Kwanza kuna couple nataka tu kuambia wenye wanajifanya couple na ni sister and brothers. Na wako tu hapa. Na mtashangaa nanyi mmeishi tu mkijua tu mnasema haki oye, fulani si warudiane na mzee wake, fulani si warudiane na demu wake, fulani. Wewe unawajua aje wewe? Mnabebwa ufala.